That Jesus did.
Yohana alikuwa ameshuhudia kule kufufua wafu ambapo Yesu alikuwa amefanya, kama vile hili kanisa.
Just like this church. John had sat under Jesus teaching and preaching the gospel about the kingdom of heaven.
Yohana alikuwa
Amekaa chini.
amekaa chini ya Yesu akitumika jinsi vile alikuwa akihudumu na kuhubiri.
He witnessed Jesus preach
Alishuhudia Yesu Kristo akihubiri na kufundisha kuhusu ufalme wa mbinguni, kama vile tu hili kanisa.
and teach about the kingdom of heaven. Just like this church. John had seen Jesus doing the miracle of multiplication of bread.
Yohana alikuwa ameona Yesu akifanya ile muujiza wa kuongeza mikate
And he fed 5,000 men.
na akawalisha wanaume 5,000
And he fed 4,000 men.
na akawalisha wanaume 4,000.
Jesus, he had walked on water.
Yesu alikuwa ametembea juu ya maji.
John was a witness of that.
Yohana alikuwa mshuhudia wa yale.
And so, when God is releasing this revelation to Jesus Christ,
Na kwa hivyo wakati Bwana anaachilia ufunuo kwa Yesu Kristo,
and it happens that John is the final recipient,
na inafanyika kwamba Yohana ndiye mpokezi wa mwisho, wakati mwingine tunataka kujiuliza,
at times, we want to ask ourselves, it is good to be loved by the Lord.
ni vyema kupendwa na Bwana
And it is good to always sacrifice to be where the Lord is, to deny yourself so that you can be where the Lord is.
na ni vizuri kujitolea dhabihu uwe karibu na Yesu Kristo, uwe karibu na pale ambapo alipo Bwana.
Because finally you see what John is getting.
Hatimaye unakiona kile ambacho Yohana anakipokea.
And so this revelation begins like that.
Na kwa hivyo ufunuo waanza hivyo.
And then, down there, the Lord is highlighting some other things.
Kisha chini pale Bwana ananukuu mambo fulani mengine, anasema
He says, blessed is the one who will read this prophecy.
mbarikiwa ni yule atakayeusoma unabii.
And then number two, he says, it is also of a blessing when you read it and then you hear it.
Kisha la pili anasema ni pia ya baraka wakati unaposoma na kuisikia.
And then number three, he says, blessed are those who take it to their hearts.
Kisha la tatu, wabarikiwa ni wale wanaoichukua ndani ya mioyo yao, kumaanisha
Meaning, the Lord does not expect us just to read it, also to read it only.
Bwana hatarajii tusome tu pekee.
The Lord does not expect it just to hear it only,
Bwana hatarajii tu tuisikie pekee, lakini anatarajia
but He expects it that we may be those people who will apply this word that we are receiving today.
tuwe ni watu wa kuweka katika matendo lile neno tunalolipokea siku hizi.
I'm speaking to the church that has been privileged to hear and be taught a lot by the mightiest, mightiest prophet of the Lord.
Na linenea kanisa ambalo limekuwa na tunu kukusikia na kufundishwa na manabii wakuu wakuu sana wa Bwana.
A lot has been released to us.
Mengi yameachilia kwetu.
The Lord is saying that it is better, Kambi Mwanza, if we are going to read through what we are being taught.
Bwana anasema ni vyema kambi ya Mwanza ikiwa tutasoma kila ambacho tunafundishwa,
And it will be more better if we hear what we are hearing.
na itakuwa bora zaidi tukisikia lile ambalo tunasikia,
But it is more best
lakini ni zaidi bora sana
if we apply every instruction that the mightiest prophets of the Lord are giving to us.
ikiwa tutaweka matendo kila fundisho, kila agizo ambalo manabii wa Mungu anatupa.
Why?
Kwa nini?
The book of Revelation says, because time is near.
Kitabu cha Ufunuo chasema, maana wakati u karibu, na zaidi ya yote kwa hili kanisa, kwa sababu
And how much more to this church? Because these are the ones that prepares the way for the coming of Christ Jesus.
hawa ndio wanaoandaa njia kwa kuja kwa Yesu Kristo.
So if there is any church unto whom that verse applies most, it is we.
Ikiwa kuna kanisa ambalo huo mstari wanenea vyema ni sisi, maana wakati u karibu, Yesu ako karibu, unyakuzi u karibu,
Because time is near. Jesus is near. The rapture is near. The tribulation and the great tribulation is also near.
dhiki na dhiki kuu i karibu.
So we are more